Kwingineko, seneta wa Busia Amos Wako amejitetea vikali kuhusiana na madai ya ufisadi yaliyosababisha Marekani kumpiga marufuku yeye, mkewe pamoja na mwanawe kuingia nchini humo. Wako anasema kuwa tuhuma dhidi yake hazijathibitishwa na anadai kuwa hakuwafungulia mashtaka wafisadi alipokuwa mwanasheria mkuu kwenye serikali iliyopita. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Francis Gachuri ambaye ameweza kuhudhuria mkutano huo wa Amos Wako na waandishi wa habari. Gachuri, ni yapi labda ambayo ameweza kuzungumza Wako wakati akijitetea?
Babu, kwa kama dakika 40 hivi, seneta wa Busia Amos Wako ambaye pia alikuwa mwanasheria mkuu hapa nchini Kenya ameweza kuyagusia masuala mbalimbali yanayofungamana na swala nzima la yeye, mkewe na mwanawe kupigwa marufuku kuingia Marekani na taifa hilo. Wakumbuka waziri wa Marekani Pompeo akitoa taarifa hiyo siku mbili zilizopita, na kulingana na Wako anasema hajui bayana tuhuma zinazomkabili, na hivyo basi anatoa changamoto kwa serikali ya Marekani kuweka bayana yale ambayo wanasema amehusika nayo, hususan masuala ya ufisadi. Na kwa kifupi tu, hebu ni wadokezee watazamaji wetu ni yepi ambayo alikuwa anasema kuhusiana na swala nzima la shutuma dhidi yake na marufuku hiyo ambayo alipigwa na Marekani.
Therefore leads me to demand that if indeed the United States of America is a valued and serious partner in the fight against corruption, let them share with me and also make it public for the Kenyans to know the full particulars of the allegations of corruption against me. I must say that I'm confident of my own integrity and have nothing whatsoever to hide. So let them disclose it to the people of Kenya, not in some walls in Washington. To me, failure to do this will put into question their rhetoric about fighting corruption.
Babu, utakumbuka pia si Wako peke yake ambaye amepigwa marufuku kuingia Marekani, vile vile mkewe Flora Ngaira na mwanawe Julius Wako pia hata hao wamekatazwa kuingia katika taifa la Marekani. Na hata hivyo anasema kwamba alipokuwa mwanasheria mkuu, kwa sababu anadai tuhuma zinazomkabili ama marufuku hii ni sawa na ile ambayo ilimgonga mwaka 2009, wakati huo akiwa baada tu ya kuwa mwanasheria mkuu. Anasema kwamba hana lolote la kujutia, na hivyo basi anasema mambo haya mapya ama tuhuma hizi mpya hazina tofauti yoyote na zile za mwaka 2009 alipokuwa mwanasheria mkuu, na hivyo basi anasema familia yake haifai kuhusishwa na masuala yake alipokuwa mwanasheria mkuu, na haya ndiyo alikuwa anayasema kuhusiana na tuhuma zinazomkabili vilevile mkewe Flora Ngaira na mwanawe Julius Wako.
Was not involved at all when I was discharging my functions as the Attorney General. My son is an adult and an excellent and successful legal practitioner with well-known expertise in various fields on the African level, and living a very independent life. So that even if I committed the sin of corruption, assume I committed it, which I emphatically deny, it would be my personal responsibility, and my wife and son, and indeed all members of my family, should not be punished for my...
Babu, swala kuu hapa sasa ni Kwa nini basi Marekani imempiga marufuku Amos Wako, mkewe Flora Ngaira na mwanawe Julius Wako kuingia Marekani? Je, ni ufisadi upi anadaiwa kuhusika katika? Na vile vile ni kashfa zipi, zipi hususan anazodaiwa kuhusika? Kumbuka mwaka 2009 alikuwa amedaiwa ama alikuwa anatuhumiwa na makosa ya kukinga watu fulani wasiadhibiwe ama wasichukuliwe hatua au wasifikishwe mahakamani kutokana na maswala ya ufisadi. Hivyo basi kwa sasa nauliza apewe majibu hayo na anaye majibu. Kwa hivyo kwa sasa ni taifa la Marekani kuweza kutoa bayana ni mambo gani ambayo yanamkabili Wako. Na kwa sasa anasema ataendelea kuingia Marekani hususan kila mwaka katika kikao cha Umoja wa Mataifa, kwa sababu utakumbuka yeye ni kamishna katika tume ya wanasheria katika Umoja wa Mataifa. Anasema tangu mwaka 2009 alipopigwa marufuku kuingia Marekani amekuwa akifanya hivyo kila mwaka wakati wa mikutano hii. Kumbuka kuna mkataba kati ya mataifa mbalimbali na Umoja wa Mataifa. Hivyo basi anapohudhuria vikao vya Umoja wa Mataifa hawezi kuzuiwa. Lakini kwa sasa anasema hana lolote la kujutia, ataendelea kuchapa kazi yake kama seneta, na akiondoka ametuambia kwamba haya ni mambo madogo ambayo hayamtii wasiwasi babu.
Naam, mambo madogo. Asante sana Francis Gachuri. Amos Wako anasema haya ni masuala madogo kwake.